Ni siku moja imebaki kufikia siku ya uchaguzi wa serikali za mitaa kuwachagua wenyeviti wa mitaa, vijiji na vitongoji pamoja na wajumbe mnamo Novemba 27 mwaka huu.
Kiulinzi na usalama, wilaya ya Mpwapwa tumejipanga vizuri.
Mkuu wa wilaya ya Mpwapwa Mheshimiwa Dr. Sophia Kizigo amewaeleza wananchi wake kuwa hali ya ulinzi na usalama imeimarishwa wilayani humo, hivyo wajitokeze kupiga kura kuchagua viongozi watakaoendana na kasi ya uongozi wa serikali ya awamu ya sita.
Kwa sababu leo tulikuwa na mkutano na makundi mbalimbali, makundi yote tulikuwa nayo kwa ajili ya kuangalia tunaendaje kwenye uchaguzi, na wote wamenihakikishia kwamba wataungana na sisi kuhakikisha kuna amani, kuna utulivu na usalama, hasa siku ya uchaguzi. Toa wito kwenu wote mshiriki uchaguzi wa serikali za mitaa ili tupate viongozi wanaoendana na kasi ya awamu ya sita ambao watatuletea maendeleo.
Mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Mpwapwa na msimamizi wa uchaguzi wa serikali za mitaa ndugu Mwanahamisi Ali ameeleza maandalizi na mchakato mzima kuelekea uchaguzi huo, huku akitaja vyama vilivyoweka wagombea na idadi ya wapiga kura inayotarajiwa.
Mpaka sasa maandalizi yote yamekamilika, ikiwemo utoaji wa fomu za kupigia kura, yani ballot paper, utoaji wa fomu za kutolea matokeo, hamasa kwa wananchi imeendelea kutolewa, na mpaka sasa tunatumia vikundi mbalimbali kwa ajili ya hamasa, na itakapofika tarehe 26 itakuwa mwisho wa kufanya hamasa hizo. Lakini tumeshafanya maandalizi pia ya askari ambao watalinda vituo vya kupigia kura. Mafunzo kwa wasimamizi wa vituo yameshafanyika. Wadau wa uchaguzi tumeshafanya nao vikao kwa ajili ya kuwaelekeza namna ya kwenda kutoa hamasa kwa wananchi. Kuna vyama ambavyo vitashiriki kwenye uchaguzi huu, viko vyama vitano. Kipo Chama cha Mapinduzi yani CCM, kipo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kipo ACT Wazalendo, kipo chama cha TLP pamoja na CUF. Idadi ya wananchi ambao tunatarajia kupiga kura ni 204,649 ambao hao wamejiandikisha, na ni matarajio yangu kuwa watu hawa au wananchi hawa watashiriki katika upigaji wa kura.
Halmashauri ya wilaya ya Mpwapwa imefanya vyema katika zoezi la uandikishaji kwa kufikia asilimia 95 ya wananchi waliojitokeza kujiandikisha.
Matarajio yangu kila aliyejiandikisha kupiga kura atajitokeza kupiga kura, kwani hamasa imetolewa ya kutosha na wananchi wanauelewa mpana wa jinsi gani ya kupiga kura. Na niwaambie tu kuwa vituo vya kupiga kura vitafunguliwa saa 2 na vitafungwa saa 10 siku ya tarehe 27 mwezi wa 11.
Naibu Katibu wa Machifu mkoa wa Dodoma na Chifu wa wilaya ya Mpwapwa ndugu Kamwaya Maroda ameeleza namna mafunzo hayo yalivyokuwa na tija, huku Askofu Daudi Mgwali akimpongeza Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maandalizi bora aliyoyafanya kufanikisha uchaguzi huo.
Leo hii tunaendelea tena kukumbushwa juu ya tarehe ya kupiga kura ambayo ni kesho kutwa, na katika kukumbushwa tayari nimeona jitihada nyingi zilizofanywa kutokana na elimu hizi ambazo amezitoa, ikizingatiwa kwamba tumefanya vizuri kwa kujiandikisha kwa asilimia 95 tofauti na wakati uliopita ilikuwa ni asilimia 65.
Napenda nimshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuliandaa vyema swala hili la uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa kweli tunapenda kumshukuru sana kwa maagizo yake ambayo ameagiza kwamba uchaguzi utakuwa na wa haki na wa kweli. Viongozi wa dini na taasisi mbalimbali tulikaribishwa, kwa tumepewa elimu ya kutosha. Elimu iliyotolewa tumeipokea. Tunamwamini Mungu kwamba uchaguzi utakuwa wa amani na wa haki na wa kweli, na watachaguliwa viongozi wazuri kulingana na elimu iliyotolewa.
Kwa upande mwingine tumezungumza na kiongozi wa bodaboda kata ya Ruhundwa ndugu Shukuru Tadei pamoja na mamalishe wa kata hiyo Bi Salvina Chali, wametueleza watakavyotumia mafunzo hayo kuelimisha jamii.
Nimechukua mafunzo haya kwenda kuhamasisha amani na utulivu kwa ajili ya uchaguzi mdogo wa serikali za mitaa. Nipo na kipaumbele kwa ajili ya kwenda kuhamasisha wananchi wa kwenye kata yangu pamoja na vijiji mbalimbali ili waweze kwenda kupiga kura Amani iwepo, tupate kiongozi bora atakayeweza kuja kutusaidia shida zetu ndogo ndogo.
Mimi kama mama ntilie nitajitahidi kuhamasisha uchaguzi wa serikali za mitaa kuwe kuna amani na utulivu. Nitawafundisha watu jinsi ya kupiga kura. Kura ni siri ya mtu. Kwa hiyo nitajitahidi kumwambia mtu, kumwelekeza mtu ili apige kura, ni siri yake. Sio mtu anapiga kura, yani anakuwa anapiga kura tu, nani anafanya kampeni siku ya kupiga kura, ile hairuhusiwi.
Hima tutumie haki yetu ya kikatiba kuchagua viongozi wanaofaa kuongoza jamii. Serikali za Mitaa, sauti ya wananchi.